Finally, hey, Pastor Kanyari leo amepata wa kumtetea. Unakumbuka hapo nyuma zile clips zilikuwa zinaenda viral, zina go round kwa social media, watu wakicomplain that alikuwa anashikashika msichana wake vibaya, haipaswi kukua hivyo, like mnakumbuka hizo videos, eh? So finally Obinna ame come out and amereactia hiyo kitu. And guys, you won't believe what this guy has just revealed or said about that, hizo videos za Kanyari na mtoto wake Sky Victor. Yo, let's watch this clip at first and then from there we shall continue, guys.
Venye atalea. Sky is not a stupid child. You've seen Sky. She's brilliant. She knows. Sky ni ule msee mwenye aliona video ingine akisema, "Me, I can't have a boyfriend now because my mom told me sijui I need to focus on nini." I'm like, "Yeah." Sky si fala na Kanyari si fala. Sky ni ule mtu hata anything, if anything goes wrong leo, atakama unasema, "Eh, wewe." She can still fight for herself. Kanyari also has a way of expressing himself that most people don't understand. I've seen even the way people put him online in nini. He has a way about him that most people, just because Kanyari akai hivi venye nimekaa, haimaanishi labda behave venye na behave. Just because mi sikai venye Daba amekaa haimaanishi Daba na behave venye. Let's stop judging people based on what we know love is. Me, I kiss my daughters on the cheeks, I kiss Lola on the lips. But nile mwah. Naonanga watu, I used to kiss even my son when I was dropping them to school. "Wacha kukiss huyo boy, utafanya kwa bombo. Unafundisha huyo ni ugay, hiyo ni ubati, nini nini." I'm like, because that is how we are used to. Wewe umesema ukumbuki babaka kuhug. Na neither do I. But do you hug your son?
Yeah.
You kiss your son?
Umeona? Mmesikia? Mmesikia? So ninakumbuka the way people were like judging Kanyari, wanamtusi, wakimwambia ako na tabia mbaya, wakimwambia hata akikaa na huyu mtoto kwa nyumba moja anaweza all that. Yaani akiweza kupewa huyu mtoto waishi vile anatakanga ishi na wale watoto, anaweza mshika yule mtoto. And we like na feeling kwa hii maisha ukikuja ufanye kitu unique, yani kitu watu wengi labda kitu watu wa mtandao hawajaiona watu wakifanya, inakuanga uko kwa shida sana. But finally Kanyari amepata mtu wanafanya anaweza, yani tunaweza relate to, yani mtu anafanya kitu kama pia anafanya. Like Obinna amejitokeza na ametetea Kanyari, amesema wenyewe alikuwa anatusi Kanyari hata hawapaswi kuwa anamtusi. Cause hivyo yeye ndo anafanyanga na watoto wake, like ina depend na ile closeness, ile ukaribu wa watoto wako, ama vile umefunza watoto wako. Like unajua watu wenyewe wana feel like Kanyari anafanya kitu weird, kitu hapaswi kuwa anafanya. Ni wale watu wajiona their parents wakihug, kitu ya kwanza, wakichum, kitu ya pili. So wakiona kitu kama hii wana feel like hapana, hii haipaswi kukua hivyo. Na niliwaambia that tumetoka kwa background tofauti tofauti, na nowadays kuna wale wazazi wa kitambo, kuna wale wa kitambo like wakiona hata nowadays, hata siku hizi hadi wa leo, like there are those people wakiona mkihug wanaona like hiyo ni umalaya, like hiyo ni tabia mbaya, like na ni normal nowadays, hugging si kitu mbaya. So Obinna amesema yeye huchum watoto wake, like akapeana mfano, there was a time he used to chum chum. Unajua kuna maneno zingine YouTube ukitaja zinaweza kukuflag and all that, na sitaki ku break their rules, so mkisikia nikisema sema vitu zingine mtaelewa. So alikuwa na chum chum mtoto wake, anachum mtoto wake kwa cheeks. His son, kijana si msichana. Then after that watu wakaanza kusema hapana, unafundisha huyu kijana vibaya, usiku unamfanyia hivyo. Hey, wao una encourage ugay, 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 mnaelewa. So at least ameongea na nikaona yenyewe people were like attacking Kanyari for nothing. Hajafanya kitu yoyote. Like hata Kanyari mwenyewe alijitokeza kwa interview fulani and akasema that hivyo ndo yeye na mtoto wake wako and hafeelingi anything weird, and I'm like, yani watu walikaa hivi wakaona Kanyari anaweza enda to an extent anaweza fanyia mtoto wake kitu mbaya. Kanyari amejionea. Huyu jamaa amepitia.
Angekuwa ni ule mtu wa makasiriko, angekuwa amepeleka watu wengi mbele sana. But yeye hata hajalishangwi na mambo ya mtandao. Like mtamtusi, mtaongea mpaka na hamwezi sikia akiongea akisema, "Oh, niliambiwa, oh," ye hunyamaza tu. Lakini bado zile vitu zitafanya aongee. Like guys, kama Kanyari angefanyishwa ile interview na ulizwa ile swali, by the way, angeiongelelea, 'cause yeye haoni makosa pale. But vile aliulizwa, he had to talk about it, explain. Yeye na mtoto wake wako hivyo, they are that close. So wao hawaoni issue pale. Yes, watu walikuwa wanasema that Sky was uncomfortable. Na mi sijui ni kwa nini. 'Cause for sure ukiangalia tu kale ka video, kwanza hii ya last yenye ili trend. The girl was, by the way, uncomfortable. Tuongee tu bila kufichana. Hata kama babake alijitokeza akasema hakukuwa na kitu mbaya, ndio Obinna tena amemtetea, amereactia hizo videos akasema yeye hajaona anything bad, 'cause hata yeye na wasichana wake wanafanyanga vitu kama zile. Yaani hizi maneno ina depend. Yeah, ina depend na vile umedecide kulea watoto wako, 'cause unaona hata nowadays kuna kuhug. Wewe kama mzazi ukiona mtoto wako ako pale umemwendea shule na kukimbilia na kuhug. Like kitambo hakukuwa na vitu kama hizo. Eh? Hakukuwa na vitu kama hizo. Kuna zile maenzi tu ulikuwa unaona watu wakihug, hata wewe mwenyewe unazuba. Na hata siku hizi nimerealize that watu like hawajui hizi vitu bado. Kuna watu wanaona zikifanyika wanafeel hapana. Hii hapana, hii ni mbaya, hii haipaswi kukua. That's why walikuwa wanataka hivyo Kanyari, jamani. So hakuna kitu mbaya pale. Tuachane na baba ale akae na mtoto wake vile anajua vile wanajuana. Pia mtoto mwenyewe ni mkubwa, kama angekuwa anataka zile vitu angejiongea mwenyewe. Na hata kitu ya kwanza, by the way, angekubali hiyo video ikuwe posted. Na that's why nikawaambia the other day, ukiona mtu ameshoot kitu na amekiweka kwa mtandao, anakuanga amerevise, anakuanga amepitia vizuri sana, akaona iko sawa. Yes. So mkiona amepost, si ati amepost by makosa. Amepost akijua nini amepost. So watu wa mtandao tuache mambo mingi na tuache watu wa wenyewe kama Kanyari na Sky, wacha wachape mambo yao. Huo ni babake, at the end of the day ni baba yake. Na sidhani vile Kanyari anapenda wale watoto wake hivyo namna that anaweza fikiria hiyo maneno ingine. So watu wangu, mi sina mambo mengi. Let me know what you think pale kwa comment section. Do you think it's right what Obinna has just said? Ama vile Obinna amekuja amedefend Kanyari? Eh? Ni kitu mbaya ama hao wawili wanatiana nguvu tu, but wanajua kitu wanafanya ni mbaya? So mtanishow pale chini. Yes. So kama bado huja subscribe, tafadhali make sure subscribe. Tuko on road to 10K subscribers and guys, very soon tutafika pale 10K, 10K. Yeah, before hata hii mwaka ifike nusu, tafadhali to make sure tumefika 10K. Yes, so that is it. Let's meet